Exclusive interview. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, and of course kama kawaida bana, leo na exclusive interview kabisa kutokea hapa Wanaman HQ. Niko na ndugu yangu kabisa hapa. Mambo vipi?
Bwana salama tu, tunamshukuru Mungu tuko salama.
Tanga mwenyewe.
Mtanga mtangalile, handsome boy kuliko wote.
Watu wananiambia Tanga tokea enzi na enzi habadiliki, yuko vile moto wake uko pale pale.
Hicho chote ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu vizazi na vizazi vinazaliwa, unakwenda navyo sambamba, maisha yanakwenda.
Leo tuko paka kwa Chino eh. Nataka nifahamu Wanaman Wanaman HQ.
Hapa tupo Wanaman HQ headquarter.
Nataka nifahamu karibu wako na Chino uko vipi sasa?
Chino mimi ni mwanangu muda mrefu, umeona, tunajuana, tunasapotiana mambo madogo madogo haya. Kwa hiyo leo anazindua hii HQ yake headquarter ya Wanaman. Akaniambia kaka, lazima na wewe uwepo kidogo, baraka zako zionekane. Unajua kama ilivyo Chino ni mtu wa watu, huwezi kumkatalia. Kwa hiyo nikasema ngoja nimsupport mdogo wangu kwanza, anapiga hatua vizuri, kanaenda vizuri, kana sura kama Shabaransi, kamekosa tu nyama lakini kana roho nzuri.
Kana sura kama nini?
Shabaransi, unamjua Shabaransi yule mwanamuziki wa zamani? Yaani sura ya baba.
Baba. Lakini kana moyo mzuri.
Kana moyo mzuri sana. Chino Wanaman ni mmoja wa wadogo zangu ambao wanajali, anakea, anajali, ndio maana unaona anafika mbali.
Sasa nataka nifahamu pia pengine labda kuja wewe hapa na nini na maendeleo yako ambayo umeyaona wewe hapa, mjengo mansion moja hivi ya kutulia kabisa. Unafundisha nini hasa huo?
Hii inaonyesha kwamba jinsi gani anavyopambana, na kama hivyo kwa sasa hivi kamuziki ni kama kabiashara kakubwa tu. Mtoto mdogo kama Chino Wanaman ni mdogo sana, mdogo sana kiumri, na anafanya vitu vikubwa kama hivi kagorofa haka. HQ yani headquarter, kuna wasanii wakubwa tu wakongwe, lakini hawana makao makuu. Ukimtafuta hata kwake anawahi kutoka yeye ili usipajue kwake. Lakini sasa yeye ana headquarter kubwa kama hii ya gorofa, kaalika vijana wenzake, njooni jamani muone ninachokifanya. Ni ile lengo lake kubwa ni kuwa inspire. Kwa hiyo mimi namuombea mapambano yake yasifikie hapa, yafike juu na juu na juu zaidi, yani yafike mbali sana.
Sasa nataka nizungumze industry ya comedian kwa ujumla hasa. Kumekuwa na mabadiliko mengi sana sasa hivi industry nadhani nikasema imehamia mtandaoni. Watu kama kina Mr. Mwanya hawa na wengine wengi ambao wanakuja kwenye mitandao wanafanya vizuri sana. Pengine unaiona kama ni tishio kwa ninyi ma legend ambao mmeanzia kwenye niseme ni analog before hii digital haijatokea, kama naona wengi inawaacha, lakini watu kama wewe mme maintain ni wachache. Unadhani wengine hasa wanashindwa kuonekana kwa sababu gani?
Unajua hichi kizazi ni kizazi cha vijana wa miaka ya 2000 kwa matani tunawaitaga hivyo, si ndio? Kwa hiyo wana staili yao ya maisha. Sasa ili uende nao sambamba na wewe unabidi ubadilike.
Sasa
Toka kwenye analogi wafuate waliko, ili dunia muishi wote kwa pamoja. Na ndio kinachotusaidia sisi, unakuta wengine hadi leo tunaenda nao sambamba kwa sababu tumekuta vizazi kama hivyo unavyosema vya kina Mwanya hawa, umeona ni vizazi vipya, Leonardo, Juma Macho sijui, wengi wadogo wadogo,
Mweusi,
Steve Mweusi kale. Kwa hiyo ni vijana, Eliudi, umeona.
Eliud.
Kwa hiyo unakuta ni vijana ambao wana staili yao ya maisha na ndio wamelikamata soko.
Sasa
Sasa ili uende nao sambamba na wewe muwe wote katika gemu, wafuate vile wanavyoishi. Kwa hiyo kwenye mitandao ndio staili zao, na sisi inabidi hata wenzangu wakongwe wale wakina wanaonisikia wafungue platinum za kwenye mitandao nyingi nyingi, waeke kazi kule watu wazione. Sasa hivi watu wamekuwa wavivu kukaa kwenye TV masaa matatu manne, muda wote mtu yuko kwenye simu anamaliza kila kitu huko huko. Kwa hiyo dunia iko kule, tuhame kwenye zamani tulikuwa tunashuti kaseti peke yake kama kochi ile. Hiyo kamera hiyo, yani kameramani mnasaidia kumbandika, kumsaidia kubeba ile akiliweka hapa nashikilia hivi. Sasa hivi mambo yako digitali, unaweza ukashika tu kitu kadogo ukarekodi ukafanya mambo makubwa. Kwa hiyo na sisi wa Kongo tunatakiwa tuende nao na kasi hii ya mambo ya mitandao. Tusijiweke nyuma. Ukijiweka nyuma watu hawana time ya kukutafuta uko wapi.
sasa Kama ulichokizungumza, ukijiweka nyuma na vitu vinapotea kama hivyo ulivyozungumza.
Vinakupita.
Nataka nifahamu namna ambavyo comedian mwenzako Bambo alivyorejea kwenye game na kuwa top kama ulivyoona mwenyewe hapa katikati, na namna zile ambavyo, kwa sababu mitandao pia haisahau, si ndio? Ina hivi vipo vitu kama vile wakati inatokea ile trend, unakuta kila siku ni yeye na yeye na nini. Ilikuwa na maana gani na yeye ukiwa ukizungumza naye pia yeye anazungumza nini hasa?
Huwa tunashauriana kwamba bwana, upepo unakwenda hivi, inabidi na sisi tukimbizane nao kihivyo. Kwa hiyo ili tuende nao vizuri, tunafanyaje? Tunatafuta vijana kama wao. Bwana, sisi tunapiga kazi, nyinyi zipelekeni duniani huko. Kwa hiyo amepata mtu ambaye anazisukuma kazi na mimi na mtu tunazipushi kazi. Unakuta na sisi tunaenda nao vizuri tu, kuliko ujivalishe mwenyewe kujibebesha kila kitu wakati huelewi vizuri, wakati kuna wadogo kama nyinyi mambo ya mitandao mnayajua vizuri. Kwa hiyo bora ni kushike mkono tuburuzane twende mjini kuliko kujifanya na komaa mwenyewe. Kwa hiyo yule kikubwa ni kwamba hivyo tunashauriana, bwana, dunia sasa hivi iko kwenye mitandao na sisi tuweke nguvu huko. Twende kwenye mitandao tuangalie wanaohiti sasa hivi wanakwendaje na sisi twende nao hivyo hivyo.
Sasa ni changamoto gani unaipitia hasa? Unajua watu wanaamini akikutana na Mtanga basi anaamini ni mtu fulani hivi ambaye wa masihara sana, kwa sababu yeye ni comedian. Pengine labda unajikuta labda uko serious na nini, kwa sababu yeye ni comedian, basi mtu anachukulia hiyo muda wote na nini.
Sawa sawa.
Inakukata kwa namna moja ama unazi vipi hizo issue kama hizo?
Changamoto kubwa ni kwamba yani kila kama unavyoongea kila wakati mtu anakuona ni mtu wa masiara. Hata mademu wazuri ukiwatongoza, unaona, wewe unachekesha sana, wewe unachekesha, wewe uko serious unatumia nguvu kumtongoza. Yeye anaona unamchekesha. Umeona, ndio changamoto nyingi. Changamoto nyingine huko kujulikana, ukipata demu kwenda naye guest mchana, unaenda na kundi la watoto wanakufuata nyuma, Mtanga, Mtanga, Mtanga mpaka guest, umeona. Yaani pale tayari steam zenyewe zinaruka. Mnawaza jinsi ya kutoka. Kwa hiyo huwezi kutoka hata kama mmemalizana mchana, inabidi uzugezuge hadi usiku. Ndio sana changamoto nyingi sana.
Unakutana nazo sana hizo.
Ukinywa maji ya kandoro ya 100 wale, nakunywa maji ya kandoro kachoka huyo kachoka. Yaani shida tupu.
Hivi unapenda nini hasa kwa watoto wa kike hasa? Unaonekana unapenda sana watoto kama hawa, maana unatolea macho sana tokea nikuone.
Mimi napendaga yani watoto wa kike wana huruma, umeona, wako vizuri, yani ni watu ambao wana huruma.
Sasa nataka la mwisho tumalizie, mwaka huu umejipangaje sana project na nini, kazi zako na nini, nataka tufahamu.
Mwaka huu tunakuja na nyimbo, tunakuja na comedy nyingi za kutosha. Kwa hiyo wajipange watu, tunakuja vizuri. Leo tunamsupport mdogo wetu Chino Wanaman kama unavyosikia hivyo vibe, na sisi kesho kesho kutwa tumwalike Chino Wanaman aje atusapoti katika shughuli zetu zinazoendelea. Kwa hiyo tunajipanga mwaka huu, mashambulizi baada ya mashambulizi, mashambulizi baada ya mashambulizi.
Comedian sasa anakuvutia hasa wapya? Comedian yupi anakuvutia sana kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi mi karibia wote, karibia wote. Lakini naona kama Eliudi ana ujinga ujinga mwingi. Eliudi. Nikikaa naye hivi tukipiga story, yani uwehu kidogo wanao mwingi mwingi.
Nimekuwa sio mara nyingi sana kuwaona mkifanya kazi hasa kwa upande wako wewe. Kuna kipindi nimeona comedian mwenzako Bambo alikuwa anazungumza anaongea na ambavyo Diamond alishawahi kuwafanyia kitu ambacho sicho, alikizungumza hicho. Nikasema nikutana naye nitakuja nikuulize hichi kitu. Diamond alikosea nini hasa mpaka ikaonekana kama hamko sawa naye mpaka mkaweza kuexpose kwenye mitandao na nini? Ilikuwaje ile story?
Hilo lilishapita, sioni umuhimu wa kuliongelea. Tuliwache tuendelee na maisha mengine. Sasa hivi
Tuweke kumbukumbu sawa.
tuendelee tu na mengine basi. Hayo yalishapita. Basi mnaambiwa kitu kikishaenda kimeenda hicho. Kwa hiyo tuachane nacho tu hicho.
Mtu akikosea kitu gani uweze kabisa kumsamehe? Yani kwamba bana ukishanikosea hivi bana, mimi kusema kweli bana wewe ni vigumu sana kuwa kama mwanzo ilivyokuwa.
Yaani mtu akinikosea kukasamehe. Mtu wa aina gani? Watu si wako wa design mbili, kuna mwanamke mwanamume.
Yoyote yule, yani kwa mfano nataka nizungumze mtu tu, ni mtu aina hiyo, rafiki yako wewe akikosea kitu gani uweze kumsamehe?
Mimi nina roho ya kusamehe. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema samehe. Kwa hiyo itategemea labda kosa hilo akinichinja naweza nisimsamehe, kwa sababu sitoweza kunyanyuka na kumwambia bwana umenikosea. Akinitilia sumu labda nimekufa, lakini kama tuko hai na najua huyu kakosea kama binadamu, Naweza nikamsamehe tu nikamwacha aende, kama ataelewa, kama haelewi mtu naachana naye, unachaparapa.
Unamshauri nini kijana ambaye yuko mtaani sasa hivi anatamani afanikiwe? Nini ya cha msingi akizingatie hasa kwenye maisha yake?
Angalia anachokimudu kitu gani kwenye maisha yake, kwa sababu vijana wengi kuna mwamko wa kuiga Mtanga mchekeshaji, na mimi lazima nichekeshe. Yule pale mtu fulani Mandonga bondia, labda lazima na mimi niwe kabondia, umeona? Kwa hiyo kile anachokimudu aeke bidii mule, aeke juhudi mule, kuna siku moja kitakuja kumtoa katika safari yake ya maisha. Asiangalie, asitamani cha mwenzie. Yaani kwa mfano kama we mtangazaji, alafu na mimi nitamani utangazaji wako wewe wakati sina uwezo wa kutangaza. Unachelewa, lakini jifikirie, jitathmini, jiangalie wewe ndani ya mwili wako kuna nini ambacho nakimudu, kiekee mkazo hicho hicho. Siku moja unaona kina Chino wana mani hawa sasa hivi kafungua headquarter hii kubwa tu kubwa, ni kwamba aliwekea mkazo katika mziki. Watu wanaimba mabolingo, wanaimba nini, kukaja kuibuka mapiano, yeye piano akaikazia ile kwamba hizi style naziweza. Piga kabandika, kapiga katoa kitu hit kali nini kila kitu, kwa sababu mapiano anayamudu. Si huyo hapa sasa hivi ndio king of piano, mimi naona ndio mfalme wa piano huyo. Kwa hiyo yuko vizuri, kakazia mule ambapo anapamudu.
Unahisi comedian ambao mmeitengeneza hii njia mnapewa heshima ambayo mnastahili katika industry ya Tanzania ya comedian?
Sidhani.
Unahisi kwa nini hii ipo? Kwa nini ipo na hiyo?
Unajua vizazi vya sasa hivi vina ile kuvimba. Yaani wakiona mtu wa zamani anaona ni mtu lokali, haelewi kitu chochote, hajitambui, ni mtu wa zamani, mzee. Unajua kwanza watoto wa 2000 akikuita mzee ni kwamba anakuita ni mtu ambaye umeishiwa. Haiti mzee kiheshima. Kwa hiyo wanajiona kama vile wao ndo wanastahili kufanya vile vitu. Sasa wanakosa hata ile mizizi. Ndio maana unakuta sasa hivi kijana akikaa mwaka mmoja kwenye gemu, umeona huyo kajitahidi. Wengi wanaingia na kutoka. Kwa sababu wanakosa ile misingi ya wazee wao katika ile kazi ambayo wanaifanya sasa hivi.
Unahisi kipi kifanyike sasa ili kutengeneza kusiwe na hizi misunderstanding, kuheshimiana na vitu vingine kama hizi?
Hawaheshimu tu kile anachokifanya, kinamletea riziki na aliwakuta watu wanakifanya. Heshimu misingi ile, heshimu wale uliowakuta katika hicho unachokifanya. Hata Mungu anakufungulia baraka, unaenda mbele. Lakini ukijiona kwamba wewe umeona wale ambao umewakuta ni watu local, ni watu ambao hawafocus mbele, wewe ndio unakaa akili kubwa, ndio hivyo unakaa mwezi miezi 6 ti chari kule basi.
Unataka hata kukumbuke katika lipi hasa Mtanga wanapomkumbuka Mtanga na comedian zake na uchekeshaji wake na nini hasa jamii ya Tanzania, unataka wakukumbuke kwa lipi hasa wanapokutazama wewe kesho na kesho kutwa?
Mimi waangalie tu kazi zangu nyingi, najitahidi sana kuzifanya zikiwa na maadili, kwamba akae baba, akae mama, akae mtoto, akae mkwe, mnaangalia haina kashida. Ingawa wakati mwingine kama binadamu unateleza, unaweza ukapiga ile kuangalia, kwa sababu kizazi cha sasa hivi kinapenda sana masuala ya matusi matusi nini, ndio wanayapigia kelele sana. Lakini kikubwa wakumbuke kazi zangu, na bado nipo nafanya kazi za kutosha tu. Bado nina nguvu, umeona, bado ni kichwa kinafikiria na kuzaa mambo mapya. Kwa hiyo wakumbuke na waendelee kuzifuatilia.
Hivi kwa sasa hivi Mtanga ikitokea hasa umealikwa kwenye show hasa, ni kiasi gani ambacho unakichaji kwenye pesa?
Yeah.
Limitation unaweza kufanya kabisa hiyo kitu.
Yani limitation ni kwamba unanialika kwenye show nikae hapa kwenye TV natangaza mimi, jamani, hivi yale ni maisha ambayo kwa kweli ni mshahara wa mtu. Kwa hiyo huwezi kukaa tu ukauanika anika, unaweza ukashuka kwenye show ukapigwa kakabari, watu wakapora wakakimbia, kumbe ulishapewa advance, ilibaki kidogo tu. Kwa hiyo sio vizuri kuitangaza ninachokipata. Bora wewe unaniona nanenepa, mishavu hiha, watoto wanaenda shule, kamji kapo, sio mbaya. Unamshukuru Mungu.
Kwa nini makomedian ambao wanachekeshwa kwa njia ya kujifanya wanawake ama kuvaa uhusika wa wanawake, mavazi na nini, hasa new generation wao wanaokuja sasa hivi, wengi wanatukana sana na kuchukuliwa kama ni sehemu ya tabia zao kuliko comedian wa zamani. Zamani kwa akifanya hiyo kitu lakini uone kama watu wanaichukulia serious, wanaona kama ni masihara. Mfano Joti, hatuoni hizo lawama akipewa, lakini comedian wa sasa hivi akifanya ile kitu kimwana anakifanya basi Macho yanakuwa ni mengi sana kwake. Unahisi kwa nini hiyo ipo sana kwa new generation ya sasa hivi?
Hiyo inatokana na jamii, hasa hivi vizazi vya sasa hivi, yani jamii ina wasiwasi navyo. Kwamba mtu anaigiza mpaka anaigiza anapitiliza. Umeona eh? Lakini yani sijui umenielewa ninachokiongea kwamba kuna ule wimbi la kwamba watoto wa kiume sasa hivi wengi wanajifanya wanawake mpaka wanakuwa wanawake kweli.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa lile ndio kitu ambacho watu wana wasiwasi nacho kwamba wewe huwezi kuchekesha bila mpaka uvae nguo za kike.
Sasa.
Zamani ilikuwa ni mtu ana mkewe, ana familia yake, kwa hiyo hata akiigiza kike hamna pressure naye. Siku hizi vijana wamebadilika, anaweza akaigiza kike alafu akawa mwanamke kweli.
Oh. Watu waache.
Kwa hiyo waendelee, lakini wawe wanaume.
Watakwambia mapididi ni wengi sana.
Hiyo umeongea wewe, sio mimi.
La mwisho wataka wanakutazama sasa hivi.
Okay, mimi bwana na wote nawapenda, na leo tunazindua headquarter ya Wanamani, Chino Wanamani. Bonge la headquarter, yani mzinga wa headquarter Chino Wanamani anazindua leo, kanialika Mtanga Handsome, najisikia ujiko ujiko. Hakuna kashida bwana.
Hamna kashida bana hapa. Tumemaliza hivyo na Mtanga bana. Hii ni Bongo Plus TV. Asante kwa time yako. I'm out.
Hapo.